Planta Media.
Media, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Planta Media. Si kazi yetu ni kukupa zile story ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Sasa kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuangalia vile vipaji ambavyo waga vinachipukia afu vinafanya vizuri, lakini kuna watu wanakuwa hawavioni. Tumekutana na jamaa fulani hivi ambaye amefanya bonge moja la show ambayo ilikuwa hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Eh bana, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Waambie Watanzania unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya kitu gani?
Bwana, jina langu la lopewa na wazazi wangu mimi naitwa Mohamed Komba, lakini la kutafutia ugali mimi naitwa PD Boy. PD Boy, yeah, ni msanii wa Bongo Flava.
Yes, Watanzania ambao wanakutizama wanataka kujua kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube unapatikana kwa jina gani?
Instagram natumia sasa hivi natumia PD Boy 7 kwa sababu yake akaunti yangu. So kuna akaunti ambayo natumia kupost matukio yangu like this. Natumia PD Boy 7, lakini Facebook natumia PD Boy ya P I D D Y, alafu na nafasi naandika boy. Yeah, na YouTube pia channel yangu natumia PD Boy ya P I D D Y B O Y. Na ukiingia YouTube utakutana kuna video yangu nilifanya, producer alikuwa Mason Selector anaitwa Ringa. Namshukuru Mungu amefanya vizuri, na kuna show tofauti tofauti, kuna matukio yangu, na pia mtu akinifollow atapata kugundua vitu vingi ambavyo unavyofanya kupitia social network Facebook na Instagram. Na pia kuna nyimbo yangu ambayo I think next week nitaiachia, nimefanya na producer Kimambo na msanii ya Prince, kwa sababu ni tupo pamoja na tunashirikiana. So Watanzania ambao na mashabiki wengine ambao nawatengeneza kupitia kipindi hiki hapa wakae mkao wa kula kwa kupokea kazi yangu mpya na kunipokea kwa ujumla.
Safi, ni msanii gani ambaye anakuinspire wewe mpaka unaamua kufanya muziki na kuingia kwenye harakati za muziki?
Kitambo sana mimi nilikuwa napenda tu kuimba, sikujua msanii gani ambaye aliniinspire, lakini Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Wakati nipo shule ya sekondari nilikuwa nasikia watu wananifananisha na msanii Godzilla. Mimi nilikuwa simjui, lakini kwa sura tu, unajua. So nilivyokuwa napenda hivyo vitu, baada ya kumfuatilia nikagundua naimba style fulani tamu sana. So mimi nilivyomfuatilia nikajikuta naingia. Kwa njia moja au nyingine yeye ndo aliniinspire, ingawa sasa hivi sifanyi muziki kama wake, lakini aliniinspire Zizi.
Diamond, Alikiba.
Mondi.
Eh bana, safi sana. Kwa nini Mondi?
Mondi kwa sababu ni mtu ambaye hata unaona sasa hivi vijana wengi wanavaa, mziki umekuwa, unajua Mondi na Kiba, Kiba alianza kuwa superstar kuliko Mondi. Lakini watu sasa hivi wasanii wamekuwa wengi sana, kila mtu sasa hivi wasanii wameanza kulipwa vizuri, wasanii wanaishi maisha mazuri pia kupitia mziki, wasanii wamekuwa wanajitambua kwa sababu Mondi alifanya kitu na kimeonekana.
Eh bana, asante sana kwa time yako. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Planta Media, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii hapa, afu utakometisha kinoma noma. Godi.